Sasa niseme tu kwamba hapa nchini tuna eneo kubwa sana la malisho, lakini pia tuna maeneo mengi kama 14 hivi ya NARCO. Tukitumia vizuri maeneo haya, tunaweza Tanzania tukafanya biashara ya mifugo na tukawa wa kwanza Afrika au wa pili Afrika. Ni kwamba tuna maeneo na tuna rasilimali lakini hatujazitumia. Sasa kama ilivyo kwenye sekta ya kilimo, sekta hii ya mifugo nayo ilibahatika kupata fedha kidogo za Uviko, na nilitegemea fedha zile yangetumika maeneo ya ranchi tulizo nazo kujenga mashamba au kutengeneza mashamba ya ufugaji, na tukataka vijana waingie tuwaweke humo washughulike na ufugaji. Tuna vijana kadhaa ambao wametoka SUA wamehitimu, wako wanahangaika kutafuta kazi. Wengine wamejiajiri kwenye kilimo, wengine bado, na wengine wamehitimu mambo ya mifugo na vyuo mbalimbali vilivyopo nchini, lakini bado hawajapata kazi. Njia pekee ya kutoa ajira kubwa ni kuwatumia vijana hawa kwenye hayo mabloki au vitalu ndani ya ranchi zetu za NARCO, na NARCO ikawasimamia vizuri. Lakini hilo halijafanyika. Waziri, naomba litekeleze hilo. Nimeshasema mara mbili, leo ni ya tatu, sitarudia. Na nilisema mshirikiane na SUA katika kufanya hivyo, sitarudia. Lakini niseme kwamba shirika hili la NARCO tulipolianzisha lilikuwa na madhumuni kadhaa. Lilianzishwa kwa madhumuni ya kuendeleza na kueneza ufugaji bora nchini, hususan kwa mifugo ya nyama kwa ajili ya kukidhi soko la ndani na nje ya nchi, lakini pia kwa ajili ya kuzalisha maziwa. Lakini pia ilikuwa kuzalisha mifugo bora ya nyama na maziwa ambayo inastahimili mazingira ya ndani hapa nchini kwetu na kuisambaza kwa wafugaji ili kuleta chachu ya mabadiliko katika maendeleo ya ufugaji. Kampuni hii kama nilivyosema ina ranchi 14 yenye ukubwa wa hekta 641,152 katika mikoa ya Dodoma, Kagera, Kigoma, Kilimanjaro, Mbeya, Morogoro, Pwani, Rukwa na Tanga. Maeneo yote hayo kote kuna vijana wanasumbuka. Kinachofanyika ni nini? Katika ranchi zote 14 mpaka tarehe hii au mpaka tarehe mwezi Juni mwaka huu, jumla ya mifugo iliyoko kwenye ranchi ni 155,554, ambapo mifugo 22,842 tu ndiyo mali ya NARCO. Iliyobaki yote ni mifugo ya watu binafsi, imo ndani ya mashamba ya NARCO. Katika 22,842 ng'ombe wako 17,592, mbuzi 1,969 na kondoo kama 3,281 kwa takwimu nilizozipata na kama ziko sawa. Hii ni sawa na asilimia 15 tu ya mifugo yote iliyoko NARCO. Asilimia 15 pekee ndiyo mali ya NARCO. Sasa hali ya ranchi za NARCO kwa sasa ni mbaya, na kwa kweli kampuni imeshindwa kutimiza malengo ya kuanzishwa kwake. Ranchi nyingi zimekatwa vitalu na kukodishwa bila kuona manufaa ya ukodishwaji wa vitalu hivyo kwa serikali. Kila ranchi utakayokwenda, juzi nimemuona mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa bodi wanazunguka kwenye vitalu, wanazunguka kwenye ranchi, nadhani wamekwenda ranchi 5 6 nadhani. Na nilikuwa nafuatilia kwa karibu na nikataka wanipe ripoti, wameniambia bado wana compile, nadhani wameona mambo sio mambo, bado hawajanipa. Lakini nikapita njia zangu nikapata ripoti hii. Sasa niseme kwamba au niagize bodi ya wakurugenzi na uongozi wa NARCO kwanza kufanya uchambuzi wa vitalu vyote Vilivyokatwa na kukodishwa, na tupate takwimu za mapato. Ukodishaji wa vitalu vile umeingiza mapato kiasi gani serikalini au ndani ya NARCO wamekusanya kiasi gani? Lakini agizo la pili, kuangalia upya ukataji wa vitalu na ikibidi kufuta vitalu vyote na kupanga upya matumizi bora ya ranchi hizo, kufanya uwekezaji wa maana. Ranchi hizi zingeweza kujiendesha. Wakulima wa kawaida wenye mashamba makubwa, mashamba yao ndiyo dhamana ya mikopo yao benki. Linatiwa thamani shamba linakuwa ndiyo dhamana ya mikopo benki. Vitalu hivi 14 vina thamani kubwa sana. Wangeweza kuweka dhamana ya vitalu hivi wakapata pesa wakaziendesha zile ranchi. Hawafanyi, wamejielekeza kukata vitalu, kukodisha kwa manufaa yao. Na unapotaka, tunazunguka huko duniani, tunasema tuna ranchi ambazo tuko tayari kuwekeza kwa ubia sisi na yoyote atakayekuja. Ukilishusha hilo chini, huoni hata ranchi moja haijawa bado na uwekezaji wa ubia baina ya NARCO na mwekezaji. Kwa sababu gani? Ranchi zote zimekatwa vitalu na watu wanalinda maslahi yao. Sasa watu wa NARCO na wizara, naomba mkalifanye hilo, lakini mimi nitaanza kuwashughulikia, alafu nyinyi mshughulikie vitalu. Sasa wito wangu kwa wawekezaji wa ndani na nje, Tanzania ina ardhi kubwa, hekta hizo 641,000 na kwa ajili ya ufugaji. Mbali ya hizo tuna ardhi ya malisho kwa wafugaji wa nje, lakini vitalu au ranchi za serikali ni ukubwa huo, zende zikaangaliwe, vitalu vifutwe, tuanze ufugaji wa biashara. Vijana waingizwe kwenye biashara ya ufugaji, wanenepeshe. Tanzania kuna viwanda kadhaa vinakosa ng'ombe, vinakosa kondoo, vinakosa mbuzi wa kuchinja. Tuna masoko ya kutosha. Kuna soko Saudi Arabia, tuna soko Oman, tuna soko Ulaya ya kupeleka hizo nyama. Lakini hatuwezi kukidhi mahitaji ya soko kwa sababu hatuna rasilimali. Wafugaji binafsi wana ng'ombe wao, wana hiari zao kuuza viwandani au kuuza wapi. Njia pekee ya kufanya viwanda vifanye kazi ni kuweka vijana kwenye ranchi zetu, wanenepeshe mifugo, wauze viwandani, nyama ziuzwe nje. Hiyo ndiyo njia pekee, njia ya kibiashara, njia itakayowapa mapato na ajira vijana wetu. Naomba likashughulikiwe hilo. Uvuvi